Wakati huo pia
Ndugu, jamaa na marafiki wamefika hapa kwa ajili ya kuaga mwili wa mpendwa wao Fredy ambaye alifikwa na umauti siku ya Jumamosi ya wiki iliyopita. Maumivu yamejirudia tena ikiwa zimepita wiki 2 tangu msanii wa filamu Grace Mapunda kufariki dunia. Mwigizaji Fredy Kiluswa naye amekumbwa na umauti na wengi wakimkumbuka kutokana na umahiri wake katika uigizaji uliokonga nyoyo za watu wengi.
Tumelipokea hili ingawa ni zito.
Ni mtu ambaye unafanya naye kazi, una enjoy, unapata amani kwa sababu haiko complicated. Kwa hiyo kwenye tasnia hii naweza kusema tumepigwa panapouma.
Viongozi mbalimbali wamefika akiwemo mkuu wa chaneli ya sinema zetu Sofia Mgaza ambaye ameeleza alama iliyoachwa kwenye tasnia.
Ameacha alama itakayoishi vizazi hadi vizazi. Alikuwa ni kijana mwenye nidhamu ya hali ya juu, aliyeheshimu kazi na mipaka ya kazi. Fred alikuwa ni mtu aliyetengeneza brand yake kutokana na ubora wa kazi alizozifanya, na kila husika aliyokuwa akicheza ilikuwa inamvaa kweli kweli. Kila pilot aliyokuwa akifanya, hata sisi kwetu Azam ilikuwa ikifika tulikuwa hatutoboi. Lakini Fred ametuacha vipi sinema zetu? Ametuacha tunalia, mioyo yetu inavuja damu.
Lakini maisha ya Fredy yatakumbukwa kwa kukumbuka yote mema ambayo alikuwa akifanya na sisi. Naona maombi kadhaa yametolewa hapa likiwamo la mtoto wake kuwa kwenye nafasi ya uigizaji. Niwaombe aingie kwenye nafasi ya uigizaji, lakini huku mkihakikisha kwamba hatoki shuleni.
Miongoni mwa filamu alizotamba nazo marehemu Fredy ni tamthilia ya Siri, Lawama na Mzani wa Mapenzi ambazo zimerushwa kwenye chaneli ya sinema zetu ya Azam TV. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.